Habari gani mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, naitwa Imelda Mtema, niko eneo la Kagera, ni Magomeni Kagera hapa. Nimekuja kuifuatilia kiundani zaidi habari ambayo watu wanaisema au wanaizungumza. Zimepigwa simu mbalimbali kuhusiana na pikipiki ambayo ipo hapa Kagera kituoni. Madai ni kwamba pikipiki imetelekezwa na ipo na watu wakijaribu kuichukua haibebeki, wakijaribu kuishika wengine wanapoteza maisha. Tukaona ni vyema basi tufike kijiweni hapa, na ukweli tumeikuta pikipiki iko pale, lakini kwa bahati nzuri zaidi tumeweza kukutana hasa na huyu ambaye anadaiwa ni mwenye pikipiki. Tuko naye hapa, ataenda kutuelezea kinagaubaga sababu hasa hiyo pikipiki kukaa hapo kituoni zaidi ya mwaka sasa na haijawahi kuchukuliwa kupelekwa popote, na ukizingatia sasa hivi watu wanaiba sana pikipiki, na maana ingewezekana kuibwa na wakaichukua na wakaenda kuiuza, lakini tuko na mwenyewe hapa ataenda kutueleza kulikoni. Habari kaka?
Salama, vipi hali?
Salama. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Athuman Bakari.
Athuman Bakari, yeye ndio mmiliki hasa ile pikipiki.
Mimi ndo mmiliki wa ile pikipiki na kadi yake ipo nyumbani, na kulingana na mazingira ya pikipiki ni watu wengi wanafika hapa kunihoji.
Labda ni sababu gani iliyopelekea pikipiki kuiacha, ukizingatia kwamba sasa hivi watu wengi wanaiba pikipiki, na kama hata sio pikipiki wanaondoa spepa vile wanaenda kuziuza, lakini ukiangalia pikipiki inachakaa pale pale na ikiwa na uzima wake.
Nimefurahi kuniuliza hivyo kwa sababu kwa kazi ya pikipiki ambayo kuwa nilitumwa niiweke pale imeshakamilika. Maanake kazi ishakuisha. Kwa sababu gani? Pikipiki mimi nilikuwa ni usafiri wangu wa kunipeleka nyumbani. Mimi naishi Mbezi Malamba Mawili. Lakini siku tu nikajisikia pikipiki kuiweka hapa, lakini kwa sababu maalumu inabidi niwaeleze. Pikipiki ni usafiri wangu wa kawaida. Lakini kulingana na kazi ambayo kuwa labda ipo mbeleni, siwezi kuwaambia. Imeniruhusu pikipiki niweke hapa. Kuna vitu viwili ambavyo kwa itakuwa vitokee. Aidha iibiwe au uje umaarufu mwingine kupitia hiyo pikipiki. Kwa hiyo ingeibiwa pikipiki, huyo alioiba basi angenipa mimi umaarufu, au kubaki pale uje umaarufu kama huu ambao umekuja nyie. Kwa sababu gani? Kwa sababu hiyo pikipiki hapo ilipo sio kama nimeamua tu kuiacha. Hapana. Mimi napanda daladala sasa hivi, lakini ni kama vile kwamba ilikuwa ni lazima niiache hapo. Naona kama watakuwa uriziki na hilo.
Labda kwa faida sasa ya mtazamaji wetu wa Global TV Online, kila mtu anataka kujua makusudi ya ulazima haswa ni nini? Maana nachoamini pia umeinunua kwa bei kubwa pikipiki yako, lakini inakuwa ni agharabu sana kuiacha ikapigwa na jua ikapigwa na mvua karibu mwaka na mpaka inaelekea kuchakaa.
Ni kweli nimeinunua kwa gharama na mpaka leo kadi yake ipo, lakini kuiweka pale ile pikipiki naamini itakuwa na faida kubwa baadaye kuliko ingelikuwa naendesha. Kulingana na kuwa na kazi nilichofanya niiweke pale ni sababu gani? Naomba uriziki na hilo ndugu mtangazaji.
Kwa hiyo ulikuwa una kazi yako maalum na kazi imeshakamilika.
Maalum. Maana kazi hata kuiondoa sasa inaweza kuiondoa kwa sababu ilikuwa siamini kile nilichoambiwa kwamba kweli kitatimia, kwamba itaibiwa, alafu huyo aloiba pikipiki atanipatia mimi maarufu, au utakuja maarufu mwingine kupitia kama imeibiwa au haijaibiwa. Kweli nimeliona, kwa hiyo kazi yake pikipiki ishamaliza.
Kwa hiyo kazi ambayo saa ulioiweka.
Niweke pale imeshamaliza.
Maana unajua kuna uvumi tena ulitokea kwamba hii pikipiki ukiigusa mtu anapotea, ukiishika mtu anakufa. Kwa hiyo kuna watu wamepotea katika aina tofauti tofauti.
Hiyo si kweli kwamba ukiishika unapotea nini, ila kwenye kuiiba ndio kwenye tatizo.
Inakuwaje?
Kwenye kukalia, kuishika, sio hakuna tatizo. Tatizo kwenye kuiiba, hapo ndio kwenye tatizo. Yaani wewe utakayeiba ukaondoka nayo, ushanifanya mimi ni maarufu kupitia wewe.
Lakini inawezekana pia kuna watu wengi washajaribu kuiba imeshindikana.
Hilo sijajua, ila majaribio ya kuibiwa mtu kuandaa kifikra mara mbili washaandaa fikra hiyo kwamba tukaibe pikipiki, lakini mwisho wa siku maandalizi yakamiliki, wanaamua kuondoka.
Wanaondoka. Na wewe unakuwa unajua kabisa maandalizi yanafanyika.
Mimi nilijua siku mbili.
Inakuwaje?
Sasa inabidi urizike na hayo nakwambia ndugu mtangazaji.
Kwa hiyo sasa hapa inawezekana sasa ukaitoa na ukaanza kama kuifanyia marekebisho iingie sokoni.
Yaani kulingana na hili na nyinyi leo mmekuja hapa. Maana yake ni taarifa habari nini watangazaji watatu nyinyi. Uwezekano wa kuiondoa upo kwa sababu kazi yake imeshakamilika.
Aha. Na hapa nakuona wanakuita Sharifu. Hebu niambie ndio Sharifu mambo umeyafanya pale.
Mimi ni Sharifu, lakini sio kama wanavyofikiria wao. Ni jina, kuna watu wamependekeza kunipa hilo jina kwamba kumbuka kuniita Sharifu kulingana na wale mazingira ambayo mimi niko nayo.
Aha. Aha. Na hiyo pikipiki ulinunua kiasi gani?
Hii pikipiki katika awali mimi sikubahatika kununua pikipiki. Pikipiki niliendesha mkataba kwa mtu, kwa bosi. Nikamaliza mkataba nikaimiliki, akadi iko nyumbani.
Aha. Kwa hata ulipotoka kwa bosi kuja kwako, na maana hukuitembelea sana,
Nilitembelea baada ya kumaliza mkataba tu basi sikuitembelea sana.
ukaiacha hapo.
Nikaiweka.
Na baada sasa kuitoa hapo mwenyewe unaweza ukaitoa ukaitengeneza ikaingia vizuri.
Naweza nikaitengeneza nikaikarabati vitu vidogo vidogo. Maana pikipiki ni nzima kama unavyoiona pale. Na nikampa dereva yote akaendesha, si mimi lakini. Nikampa dereva yote akaendesha akaleta pesa kama kawaida.
Kwa nini siwe wewe?
Na biashara nyingine sasa hivi.
Aha. Na hapa kuna serikali za mitaa na nini, hujawahi kupata usumbufu kutoka kwa watu wa serikalini kwamba mbona unaiweka pikipiki kwenye hifadhi ya barabara au watu mbalimbali, hasa viongozi wa hii sehemu?
Takribani ni mwaka na zaidi au miaka miwili. Lakini haikuwahi kutokea hata siku moja. Iwe serikali ya mtaa au kituo cha polisi au mgambo au sita kunisumbua, haijawahi kutokea. Sana sana labda nyinyi waandishi habari ndio mnanisumbua.
Na nafikiri inabidi sasa hawa wamiliki wa vyombo inabidi wakutafute kwa uwape mbinu, maana sana vitu vyao vinaibiwa. Maana tu pikipiki ukiwa umeingia dukani tuseme, wengine unakuta mtu ameingia dukani kununua kitu anarudi anakuta pikipiki hamna, na watu wapo wengi na saa nyingine ni mchana.
Ni kweli, lakini kila mmoja na mazingira yake. Mimi nilijiamini.
Naitwa Bilali Juma kutoka Magomeni Kagera hapo.
Abilai bwana, kuna issue ya pikipiki watu wanaizungumzia kwamba ukigusa tu unakufa au unapotea, lakini wakati mwingine huwezi kuibeba hata kama unataka kuiba. Hii kwa sababu ni mmoja wa kijiweni hapa maeneo ya pikipiki ilipo, unaizungumziaje issue ya pikipiki?
Kiukweli pikipiki haina tatizo lolote, haina tatizo lolote kabisa, ila raia tu ndo anahisi pikipiki ina mambo ya kishirikina, haswa abiria wanaopita kwenye daladala, kila wakikaa wana discuss yani, pikipiki hii mbona ipo hapa muda wote, muda wote haitoki. Unaona, wana discuss na watu pia mtaani wanapita wanasema hii pikipiki ni ya kichawi, lakini haina uchawi wowote, na mwenyewe yupo hapa, unaona, na kaipaki hapa sasa hivi inakaribia na miezi karibia 7 8, unaona, lakini sio ya kiuchawi wala nini, haina tatizo lolote, binadamu tu
Sasa kama ni wewe, najua wewe unajua ni boda boda na unajua uchungu wa pikipiki yako mwenyewe tu.
yeah.
Huwezi saa ngapi ukasema unaingia dukani saa 1 ukaiacha tu pikipiki yako, lazima una wasiwasi nayo. Sasa inakuwaje? Lazima mtu zaidi ya inaenda mwaka iko pale, haijai kusogezwa, haijai kuondoka, na watu wanaenda kulala usiku, na ukizingatia sasa hivi watu wanaiba sana pikipiki.
Yaani hapo umeongea, umeuliza swali zuri sana yani. Kwa sababu hata ingekuwa mimi au wewe lazima ungehisi imani ya kishirikina, kwa sababu hiki ni chombo na cha pesa, kinapokaa shakalabagala lazima ujiulize kwa nini kinakaa pale, unaona. Lakini toka alivyoweka pale hakijamzuru mtu yani, unaona. Labda ni imani za watu na yeye alivyoweka tujui yani ana makusudio gani.
Lakini hata pia sina kustaajabisha,
Mimi kwa mimi siwezi kushangaa kwa sababu mimi nipo hapa hapa.
upo hapa hapa, lakini wewe pia sinakushangaza, pikipiki iko pale tu.
Kunishangaza itanishangaza, unaona, itanishangaza kwa nini nakaa pale, lakini kiukweli pikipiki alikuwa anaiendesha miezi 6 iliyopita nyuma, kaiendesha, mwisho wa siku akaipaki pale. Alivyoipaki ndio yuko pale pale, na akasema anaiuza. Kama mtu kafika 500,000 atoe pale hela, anapewa pikipiki.
Lakini kama kitu kinauzwa kinahifadhiwa sehemu nzuri. Sasa mtu anakuwa anauza kitu ambacho kinanyeshewa mvua, kinapigwa jua, vumbi za barabarani, hata mteja akija aielewe. Maana kama hapo mpaka udongo umeshaingia kabisa kwenye tairi.
Hiyo ni siri yake mwenyewe.
Aya, asante.
Hiyo kinacho nani watu, kinacho wasukuma watu, yani kwa nini pikipiki imekaa pale muda mrefu yani?
Aha.
Yaani wanaogopa kama nilivyokuwa ile ya nani ya wapi Temeke.
Ya Temeke.
Ndio wanachogopa hicho yani.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri mmeweza kusikia hali halisi ya hapa Magomeni Kagera kuhusiana na pikipiki wenyewe anaita pikipiki ya maajabu. Iko takriban mwaka mzima, haibebeki, lakini ukiangalia wanasema huko kuna watu ambao wana kama wale panya road, kuna watu wengi ambao wanaweza waporaji wa nini, lakini kila wakifika kwenye hii pikipiki wenyewe wanaisalimia, hakuna mtu anaoigusa. Lakini uzuri tumempata hasa mwenyewe mmiliki wa pikipiki, Na mmiliki wa pikipiki anasema kazi ambayo ametumwa ameimaliza. Mimi naomba nikushukuru sana. Ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera yuko na Amos. Tutazidi kuwaletea kuhusu pikipiki. Je, itatoka? Maana mwenyewe anasema baada ya muda, kwa sababu kazi ameshaimaliza, basi na yeye atakuwa hii pikipiki anaweza akaitoa wakati wowote. Mimi naomba nikushukuru na naomba uendelee kutizama Global TV Online. Asante.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la 7. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English Medium, na ni ya kutwa na bweni, yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la 7 mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la 7 kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152.
0
Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.
is the ultimate investment.